Hello guys, welcome back to my channel guys, continue to subscribe guys. Leo nataka kuongea kuhusu maisha ya Warabuni. Unajua saa hii ni ya Ramadhani guys, na kuna vitu vingi unaweza kutana nazo. Amini mimi ama usiamini, kuna vitu vingi unaweza kutana nayo kwa hii mwezi. Watu wengi wanasema kwa sitaki kusema Waislamu, sitaki kusema Wakristo, hapana. Mimi naongelelea mambo ya yani hii Warabuni. Kuna majaribu unaweza kutana nayo ukajiuliza ni mimi ama ni jirani yangu ama ni nani. Amini mimi. Mnaona hii kikombe hapa, hii ni chai. Hii ni chai mnaona. Si ati kwa kuwa wewe kwa mtazamo wako ukiwa unatazama hiyo picha inakaa kama picha ya nini? Juu hiyo ni chai. So wacheni niwapatie story. Kama wewe ulikuja Gulf na ukaanza kulala kwa sababu umeangukia nyumba nzuri, alafu uanze kulala, maombi umeweka kando, umeona kila kitu kwako iko sawa, lakini wakati unatoka nje ni vitu gani unaweza kutana nazo? Sasa wacheni niwapatie story. Sasa mimi na rafiki yangu tukatoka nje, tukatoka tu na mabosi nje, tunaenda nje, tuende tukakule. Unajua watu wanapendanga masafari safari za kutoka nje jioni. Mkishafuturu kwa nyumba, alafu mnaenda jioni muende mkakule kwa nyumba ingine. So mimi na rafiki ya, tuseme ni rafiki, ni msichana mwenye anafanya kwa hiyo nyumba. Tukaenda, tumepewa chakula mwenzangu, tumekula. So ikakuja chai. Wakati ilikuja chai, mimi kwa mtazamo wangu, mimi nilikuwa naona, lakini yule rafiki yangu hakuna kitu alikuwa naona. Sasa mimi namuuliza, hii chai unaona iko sawa? Ananiambia si chai iko sawa, si chai ni chai. Lakini mimi kwa macho yangu, wacha nikwambie, ukiwa unaomba Mungu atakuonesha kila kitu kwa wazi chenye kimefichwa. Lakini mimi kwa mtazamo wangu naona hii ni si chai. Naona hii si chai, ni mfano wa mtu, sijui ni kijitu, sijui ni kitu gani. So yeye, mimi nikachukua kamera yangu nikasema wacha nipige picha. Kupiga picha inakuja vile vile naona, lakini huyu mwenzangu haoni, yeye yuko sawa. Mi nikamwambia mimi kwa saini sitaki chai, kwanza chai ya hapa, chai ya hawa watu inakuanga na majani mengi. Mimi kule kwetu mimi napikanga chai yangu. Akaniambia ni sawa, nikamwambia we kunywa, juu mimi sitaki chai. Mimi sikunywangi chai ya majani mengi. Akaniambia sawa, lakini mi ile chai nikachukua nikamwaga juu kila mtu alikuwa na chai yake. So guys, sikizeni niwaambie, hii Gulf kuna mambo mengi yengine yamejificha chini ya maji. Uende ikawa kwa hiyo nyumba yenye unafanya kwa Mwarabu wako kazi, hakuna aina yoyote ya mashetani. Wacha niseme kama hapa kwangu. Hapa kwangu sijawahi kuona dalili ya ubaya, lakini nikienda kwa hao makazi ni makazi, ni unajua wanatembeleananga wenyewe. Kuna vitu naonanga mbaya mbaya. Unajua mimi ki spiritual kuna vile naweza kuenda kwa nyumba hata tukaenda na ushushu wangu na nikakosa hata kukula. Mnajua ni wasichana wangapi sasa hivi wamepoteza maisha? Sijui kuna msichana alilala vizuri kabisa, akalala na hakuamka. Unajua hii ya Ramadhani hii mwezi nishapata ripoti ya wasichana karibu 6 ama 5 wamekufa. Unalala na unaamka kwa sababu wewe umeacha maombi, hutaki kuomba, hutaki kugharamika. Unaona kila kitu ukipewa yes, kila kitu ukipewa yes. Hakuna kile kitu yenye unakataa. So guys, tuwe careful. Saa hii ni wakati watu yani ni wakati kafara zinakuja mingi. So ikiwa mimi kiupande wa kwangu nimeona hiyo chai yangu hivyo na yule mwenzangu aone chai yake hivi, unafikiri ni kitu gani ingenitokea kama mimi mwenyewe ningekunywa bila kuangalia? Ama kama Fahamu zangu ama kama Mungu angenionyesha kuna kitu, kuna danger mahali. So wakati we unaenda kwa wao marafiki zenu, mnaenda kwa bosi wako, pengine kuko sawa, nyumba iko 100%, haina shida. Manake sisemi ni wote wako na mashetani, hapana. Baadhi yao unaweza pata kwako hakuna, lakini kwa ndugu zao ama makazini zao ziko. Wewe ukifika unachukuanga hatua gani? Mi kitu ya kwanza nikitoka kwa hii nyumba lazima niekelee magoti yangu chini. Mungu naomba unilinde mahali tunaenda. Sipajui, lakini Mungu tangulie huko. Wewe unachukuanga hatua gani? Vitu zingine zina happen real, ziko real, si ati ni ndoto. Hii kikombe si ndoto guys, si ndoto. Hii ni kitu yenye iko life. So kwa mtazamo wako wewe utaona kama Sarah naota, Sarah naongea vitu zake, lakini hizi vitu ni zina happen. Je, kama ningeenda nichukue hiyo chai nikunywe, nikirudi hapa nilale, kesho nisiamke. Unasikia tu Sarah hakuwa mgonjwa, aliingia kulala na tukamkata pata amekufa, kwa sababu ya vitu zenye unaweza kuzizuia na maombi. Kuna hizi vitu ukiwa kwa Mwarabu ziko. Sasa wacheni wapashe. Sorry guys, usingizi. Kuna hizi vitu nafaa nikupatie ukiwa kwa Mwarabu, usiwahi kuzikosa. Unaona cinnamon, sukari, majano. Nafikiri kila mtu anajua majano ni inaitwa turmeric. Nafikiri inaitwa turmeric. Unaona guys, ukiwa kwa Mwarabu usiwahi kosa hizo vitu kwako. Yaani huu unachukua kidogo kwa bafu. Ile wakati unaoga, weka sukari kidogo. Na kama pengine nyumba yako iko nje kama hii yangu. Unajua hii yangu au mbozi wangu hawezi kuingia hapa. Ni ngumu. Yaani kama kuna nyumba yako hakuna watoto wanakujanga, chukua haka kachupa ka plastiki haka. Weka tu sukari na uweke maji na uweke chini tu ya kitanda. Kama wengi hatuna kitanda, kama mimi nalalanga chini, sijui kwako wewe kama uko na kitanda. Unaweka hapo. Ukianza kwenda kuoga nyunyiza kidogo. Ukianza kwenda nyunyiza kidogo. Alafu tumia turmeric, hiyo turmeric, hiyo majano, ile inakuanga majano wanapikanga. Tumia na nini? Na sukari. Tumia na sukari na hiyo maji ya sukari. Hiyo kitu ukioga wakati toka sura sura, usiharakishe, nenda bafuni oga, hata kama wanakuharakisha, ama amka kila siku. Ukifika pale kwa ile maji, omba, omba kwanza, omba alafu uoge. Mwenzangu wewe utakuja kuniambia Sarah, ile video ulirekodi wakati fulani imenisaidia. Hiyo ndio kitu inaweza kukusaidia kwa hii mambo. Na kama uko na, lakini unajua chumvi ya mawe pia inatakika ukuwe strong. Chumvi ya mawe ya huku, unajua chumvi ya mawe huku inafaa ukuwe strong, lakini mimi nimekuambia zile vitu zenye mimi nimejaribu. Chukua hiyo cinnamon ile yenye wanatumianga kuweka kwa kahawa, uchukue na hiyo majano, uchukue na sukari. Kila siku ogea mwenzangu. Hata kama kuna majini, hata kama kuna mauchawi, utakuwa unaiona life. Kama kuna kitu kibaya, kama mmetoka mmeenda, jua hao watu ni wa masafari. Huyu mtu akiamka tu akifikiria leo naenda kwa mama yangu, anaenda kukula nje. Chukua hizo vitu, changa, oga kila siku, oga kila siku. Ikuwe tu kama first unaoga na sabuni, baadaye unanyunyiza hiyo, unaweka hiyo kidogo na unaweka maji, unajimwagia na unaosha uso. Mwenzangu, utatakasa kila roho yote, itakuwa kila chochote kile kinakuja kibaya, hata kama ni mashetani, unaona tu hapa kuna danger, unaondokea. Hapa kuna danger, unaondokea. Utapatwa na shida. Unafikiri ni wasichana wangapi sahii wamekufa Gulf? Sahii watu wamekufa zaidi ya watu 5 hii mwezi, na ni wale wenye tunaona kwa media na wale wamenyamaziwa chini ya maji, wale wenye hata familia zao hazijui ni watu wangapi. So guys, be careful. Tumia hizi vifaa na utakuja kuniambia. Hata kwako wewe kule nyumbani kuna wale wanatufuatanga na ma spirit tukikuja huku. Tumia hiyo, utaona. Utaona vile utafanikiwa. Yaani utaona kila kitu chote kinakuja wrong, utakuwa unakiona direct, alafu unakicontrol. Je, hii chai kama mimi singeona, Na mwenzangu hajaona, mpaka leo hajaona. Nikitoka hapo mimi nikamwambia, wewe kumbuka huku ni Warabuni, si kwenu. Na hata Kenya kuna kuanga na vitu natumianga za spiritual. Nikampatia hizo, nikamwambia tumie hii na hii na hii. Vitu zingine zinaokuja utakuwa unaziona direct. Utakuwa zinakupita ovyo, utakuwa unaziona. So guys, kwa hizi nyumba chunga. Unatoka Kenya uko mzima, ukikuja umefanya kazi mwaka moja, umelala hukuamka. Why hukuamka? Mungu akufanyie process yote kutoka Kenya vizuri. Yaani hakuna kitu inakuanga process ngumu kama hakuna kitu inakuanga process ngumu kama kufanya medical. Imagine umepita medical, umepata sponsor, umekuja, umefanya mwaka moja, umesikia utamu wa pesa, alafu wewe yani mnaenda nje, ukirudi unalala unakufa. Ushie kujiuliza watu wanakufa kwa nini? Kwa hivyo be careful na uangalie jinsi ya kujikinga wewe mwenyewe. Usingojee Mungu atoke mbinguni akuja akusaidie. Hapana, jisaidie na zile vitu ziko kwa hiyo nyumba. Watu ndio unaonanga wako na vitu vingi ndani ya nyumba. Kwa mfano leo kukaanguka mtu, mi kuna wakati nilienda hapo, kuna wakati niligongwa na ngamia alafu nikakuja nikajiangusha hapo. Nilipojiangusha walichukua makurani, wakachukua hizo vitu zenye unaonanga hapo wanatumianga, sijui unaona mtu anagonga gonga akiwa period anakunywa. Hizo vitu ndio walikuwa wanachukua, sijui wanaweka kwa maji wanimwagie. Kumbe mimi nimejidai tu nataka niende hospitali juu sijui ile ngamia imenigonga itaniumiza ama kichwa yangu itakuwa imevunjika. Nilikuwa nataka wanipeleke scan ndio nijue. Lakini ile maombi waliomba hapo, waliweka yani vitu vingi zilikuwa hapo. So guys, be careful. Hizi nyumba si za kuchezea, si za kuchezea. Kama wewe ulikuja kulala, wewe endelea kulala. Unaona unakula vizuri, hii nyumba yangu hakuna room yenye nimekatazwa kuingia, hakuna nini, hapana. Kwenye mnaenda nje huwezi jua ni wapi. So guys, continue to subscribe to my channel. Nawapenda sana. Nimeona wacha ni share hii story. Kuna mwingine anaweza nguzika. Kwa hivyo guys, usikose ku like na kusubscribe kama umeipenda. Bye guys, nawapenda.